Nenda, nenda. Ah, nenda, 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 nenda. Ila fanya nilichokuambia.
Nashukuru Sikiliza mizimu.
Ha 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 ha.
Mwanangu Di, mi sipendi kukuona ukiwa na hali kama hiyo. Natamani uwe kijana kama vijana wenzio huko, uwe umevaa vizuri kuliko jinsi ulivyochafuka hivi unavyokuta makopo. Mi sipendi mama yako Di. Nishakuombea kwa mizimu, Mungu atakusaidia na yeye utakaa sawa na utapona mwanangu. Napenda kukuona kama vijana wenzio, umevaa vizuri, umependeza, sio unaenda nasikia unaokota okota makopo huko mtaani Di. Sipendi babangu, napenda uwe msafi, uoge umependeza. Hivi ulivyochafuka kama hivi mi sipendi Di. Napenda kukuona umesafika, upo kama vijana wenzio mtaani. Umenielewa baba? Utapona babangu, umesikia? Vumilia, ni muda kidogo tu utakaa sawa, mizimu itakusaidia. Naamini wapo pamoja na wewe. Di, Di, una nini mwanangu Di? Di, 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 shida ni nini Di? Di, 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 nini baba Di? We Di, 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 basi Di mwanangu, basi. Basi nitaenda kuomba mzimuni wakusaidie Di, utapona. Di basi baba, pole pole mwanangu, pole pole Di, pole mwanangu, pole.
Tume line nimekukupata. Nataka hela yangu. Unanielewa? Maana unakucha una nini kuna kichwani kama unaambiwa una mba. Nipe sasa hapa zangu. Changanya sibu hu patobaki hela yangu. Usiniambie unatoka. Mama yangu na babangu wamejenga nyumba ili baadaye watoto wake tuje kunafuika. Si unanielewa? Wenzako wote la kodi wametoa. Katolewe tu nyumba ya bure. Unahisi umeme TANESCO tunampa nini? Baba naomba hela. Uwezi na chumba changu ondoka, nimechoka. Naenda rudi nataka hela yangu.
Hata wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili tu nakulipa hela yako.
Yaani handsome boy mzima kuna madamu kunaambia lift ya kwangu mimi nakaa bure. Baba mtoto wa kiume pambana, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Tena usinichanganye. Usiniambie utanipa, nataka hela yangu. Si unanielewa? Yaani wenzako na maana kingine naomba nisikilize.
Mimi nakulipa wiki mbili.
Yaani wenzako la kodi watoe, uone la kodi utoe. Hii nyumba bure. Unajua bei ya matofali?
Mimi naelewa,
Unajua bei ya simenti?
naona
Kisa lete shati. Nipe yangu na nipe unipi. Nimemaliza. Mtoto wa kiume hata buku huna. Hebu njoo hapa, geuka. Mwanaume hata buku mfukoni huna jamani wewe mtoto wa kiume wewe. Yaani madamu unahisi mimi kumbe hela huna. Baba nataka hela yangu. Mimi sielewi.
mimi naelewa nyumba unadai kodi yako. Wiki mbili tu mimi nitakulipa hela yako.
Wiki mbili kazi unafanya wapi mwanaume wewe? Unalala mpaka saa 7. Hiyo kazi inakufuata miguuni. Amka asubuhi nenda kwa sokoni kauza hata maembe ukota za mizigo. Kwa siku ingize 5,000 mimi yangu inanitosha kwa mwezi. Nataka hela yangu. Tuumizana.
Nielewe basi mwenye nyumba, mimi nitakulipa, mimi naelewa, nitakulipa, naelewa kila kitu mimi naelewa.
Ndio unanipa lini langu?
Nigee wiki mbili nitakugea hela yako.
Wiki mbili nyumba msaada. Hivyo unajielewa vizuri? Yaani mimi nikaa nipauke niwe mweusi washani niishe kwa wiki zako mbili. Baba mimi nataka hela hapa. Si unanielewa eh? Sasa mpasa. Tupe hela.
Mimi naelewa, nigee tu
Usiniambie nivumilie wewe juma ngapi?
nigee wiki mbili tu, mimi naelewa hela mimi sina.
Wiki mbili tena ni nyumba babako mzazi.
Mbona nilikuwa nakulipaga?
Chukua vitu vyako ondoka.
Mbona nakulipaga mimi?
Chukua vitu vyako ondoka. Hii nyumba babako mzazi. Una miezi 6 hapa.
Mimi nimefeli wiki hii hapa, nitakulipa hela yako, mimi nitakulipa.
Hela kodi ulipi? Unaishi nyumba ya kwako miezi 6.
Hela yako mimi nakupa, naomba nielewe.
Ninavyoongea naomba unisikilize. Tusibishane tuumizana.
Naomba nielewe basi, naomba nielewe.
Anachie. Ninavyoongea naomba unisikilize. Hii nyumba babako mzazi miezi 6 ulipi? Madumu madumu tu nyumba yangu unaweka chafu chafu wewe. Nisikilize.
Nielewe basi wiki mbili tu.
Wiki mbili ya nini?
Kulipa hela yako ndani ya siku mbili.
Today. Wazungu wakwambia tu nini? Tu nini? Today. Wazungu wakwambia today. Baba, leo Alhamisi, Jumamosi naingiza mguu. Afe kipa, afe beki. Nataka hela yangu, una hela na chie chupa. Shuba miti wewe. Nyo. Naondoka, hii sura ikumbuke. Siku hizi today una vitu toa makoko yako chumba changu nahamisha hapa mjini watu kibao na shida ya vyumba wewe. Fagala mwisho wewe. Nyo.
Ji. Ji. Samahani basi mama, samahani. Yo basi mama, mbona hivyo?
Niachie bwana wewe, niachie. Kwani wewe vipi kwanza kunisimamisha kwa hiyo yote kali eti?
Sasa mbona kwambishi kuelewa? Mimi nimekuita mradi tu kwa sababu mazingira yako ashapata.
Shida yako nini? Hamna. Yaani wewe wiki nzima yote nimekupa unitafuta hela, uko unapata shilingi ngapi?
10,000 ipo hapa shapata mama. Naona nakuletea kiasi kidogo nilicho
Wiki nzima mpata 10,000, mwana mzima 10,000. Kazi gani unayofanya mpaka upate 10,000? Wiki nzima 10,000.
ndo kiasi nilichobarikiwa nacho kukuletea mama. Naomba kipokee kidogo nilichokuwa nacho, naomba kipokee.
Peleka kwa mara zako huko, usinipe mimi shilingi 10,000.
Ah, usiwe hivyo bwana mpenzi wangu.
10,000 hainitoshi, nimekupa 15,000 unakuja kunipa 10,000.
Jioni mimi nitakuongezea nyingine 5,000.
Ah bwana niache.
5,000 mimi nitakupa, naomba basi nielewe mama.
Ah sitaki, sitaki.
Shika bwana please, nakuomba please.
Nilikwambia unipe 15,000, unakuja unanipa 10,000.
Nakuomba nielewe basi hapo nyingine natoka huku ujue.
Hivi unajisikia kwa unachokiongea?
Mwenye nyumba katoka kunichamba muda huu na wewe unakuja unanikazia mama, shida nini sasa? Nielewe basi kipenzi changu, pokea kidogo nilichokuwa nacho, alafu 5,000 nitakumalizia baadaye au hata tomorrow mimi nitakupa. Au unaonaje?
Ah bwana unaboa. Ah.
Please, hamna siboi, naomba nielewe mpenzi wangu. Kwa umeridhika au sio? Eh? Usiwe hivyo bana, mikazo ikiwa mingi na kwa jao.
Ah.
Unajua mimi ndo baba watoto wako. Unajua zile.
Tuzo yako ni mwenyewe unazingua na kumbe kitu unaninyima.
Umetoka mbali.
Sasa nategemea mimi naenda kumwomba nani wakati ndio mtu wangu wa karibu?
Na wewe unatakiwa usiwe mkali sana.
Wewe ambaye nimekutegemea. Sio nisiwe mkali. Inapokuja shida nakuja kuelewa na kataa, mimi na vitu gani tena?
Yaani unatakiwa uelewe, kuwa unanielewa elewa, unajua. Yaani unatakiwa mimi nikiongea kitu wewe unakielewa, sio kwamba labda mimi naongea kitu afu dakika za mwisho wewe na kwa mambo mengi, unatakiwa unielewe baba watoto wako.
Na bwana sometimes unaboa.
Unajua? Sasa unaenda wapi sasa?
Mbona ndio kwa maana nimeagiza.
Umekuagiza wapi?
Nimeagiza dukani.
Mimi ningependa twende nyumbani basi muda huu ili ile tukayamalize mambo yote yaishe muda huu au unaonaje?
Hamna, nitakuja baadaye.
Baadaye ya saa ngapi sasa umeanza unasema nakuja baadaye afu ndo hivyo hivyo baadaye ndo mazima hiyo hapo.
Nitakuja baadaye jioni. Sio sana jioni jioni.
Unatakiwa uje uniliwaze. Mimi natoka kuchamba sasa hivi na mwenye nyumba sina hata 100 hapa. 10,000 yote nimekuletea wewe ukumbuke.
Ni kutokana na ubali wako wa hela kama mwenyewe umenyima leo.
Sio ubaili, sio ubaili, sio kwamba mimi baili, sema ile sometimes nakuwa nakosa kweli. Mbona nyuma mimi nilikuwa nakukinda na kuzingatia nini ile? Au unaonaje?
Ah, poa.
Fanya hivyo basi mpenzi wangu.
Ah, nitakuja baadaye. Bye, nakupenda.
I love you.
I love you too.
Baba na mama, da, najua kama na wa surprise, lakini cha kwanza naomba msamaha, mnisamehe. Mimi mwanenu likizo imefanyaje? Imekaribia kuisha. Kwa hiyo hapo kesho kutwa mimi naenda chuo. Kwa hiyo wazazi wangu, jambo kubwa kuwaita hapo na waaga. Mimi naondoka. Alidi mimi naondoka, Aisha pia mimi naondoka zangu. Ila nimefurahi sana tena nimeenjoy sana. Yaani hapo mwenyewe naondoka, lakini moyo wangu unaumia sana kwa sababu nimeishi maisha mazuri na ndugu zangu na wazazi wangu wamenionyesha mapenzi mazuri. Kwa hiyo hapa nitafika kwanza nyumbani, nitakaa kama siku mbili, alafu nitaelekea chuo.
Mwanangu Faisal, mbona ghafla hivyo?
Na
Kutuaga kwenyewe umekuja umetuaga kwa ghafla mwanetu. Kweli unataka kwenda shuleni, lakini sasa mbona ghafla tu mwanetu? Wewe tumekuzoea sisi katika maisha ya kuishi na wewe.
nimetanguliza neno msamaha.
Ndio.
Mimi mwenyewe nimestukizwa kwa sababu nimenogewa.
Sawa sawa sawa.
Nimeenjoy hapa. Yaani kuenjoy kwangu nimenogewa mpaka nimepitiliza, nataka Muda ule wa likizo unakaribia, mimi sijui. Mama amenipigia simu amenielekeza.
Sawa sawa.
Na mimi nikasema haina jinsi. Kwa kuwa kesho kutwa nahitajika niwe chuo. Hapa nilikuwa nifike nyumbani. Chuo nyumbani panakaa siku moja tu. Kesho yake nashinda kidogo naondoka nenda chuo. Kwa hiyo ndio maana nimewasikiza wazazi wangu, ndio maana nikatanguliza msamaha, naomba nisamehe. Naona hadi mama pia naona hajapenda mimi niondoke. Alidi pia hajapenda mimi niondoke. Aisha pia hajapenda mimi niondoke. Lakini mwenyewe pia sijapenda niondoke, lakini haina jinsi. Mimi niondoke niende chuo.
Sawa, sisi tunashukuru mwenetu, umekaa kwa muda mfupi, lakini nahisi tumefurahi na mama yako, na sio na mama yako tu, hata na ndugu zako vile vile, na imani wamefurahishwa na uwepo wako. Na uwepo wako wewe, mimi na imani imekuwa kiigizo kizuri kwa hawa, kama huyu rafiki yako Halidi. Unaona, mimi na imani imekuwa jambo la kuigwa, huyu afuate mwenendo wako. Halidi, mwezi leo anaaga anaenda shuleni, anakwenda nyumbani kesho, kesho kutwa, sijui lini unaenda nyumbani shuleni, kesho kutwa anakwenda shuleni.
Hapa kesho kutwa.
Mimi na imani kukaa kwako umempa huyu chachu nzuri sana ya maisha, jinsi gani watu watakakwenda kuishi mbeleni. Na imani imekuwa funzo kubwa. Eti mke wangu Edi, una ushauri gani kwa huyu bwana?
Ndio.
Kwa sababu tumeishi naye kwa muda mrefu, na imani na wewe labda una neno la kumchangia huko anakokwenda shuleni.
Yaani kwanza mimi kuondoka kwa Faisal najisikia huzuni sana. Faisal mwanangu, nimekuzoea. Yaani maana ulipokuwa unakaa hapa naona kidogo, yaani hata wenzako nao kama walikuwa wanaanza kufuata nyendo zako. Sasa hivi unaondoka, yaani ndio maana unaniona hapa nasikitika, yaani nimekuzoea vibaya mno.
Nimeona mama hata macho yako pia yanaonesha. Na mimi mwenyewe na nyuma.
Yaani hapa nawaza unavyowaza nawaza watoto wangu hawa walikuwa wanaenda katika mwenendo mzuri, unaondoka wewe, watarudi kule walikotoka. Lakini kiukweli nimekupenda sana, yaani hata mzazi wako ukakulea vizuri, una maadili mazuri. Mwanangu, mimi naomba tu unapoenda huko, yaani haya ulionionyesha hapa nyumbani, naomba uende ukaendelee nayo hivi hivi, usije ukapata mtu akakushika tena mkono akakubadilisha katika njia unaenda nayo.
Sawa sawa, mke wangu, hilo nalo jambo la kuzingatia.
Na kuomba uendelee hivi hivi, na hata ukiwa huko ukiongea na wenzako kwenye simu, naomba wahusie sana wakupate kama wewe.
Jambo zuri nataka nikwambie, kwa sababu una jambo jema na umenifurahisha sana. Laiti kama Halidi na dada yake leo hii wangesema baba, tunataka kwenda shuleni kama unavyosema hivi, halo aisee, ni furaha yangu si ingelizani. Ila kwa sababu na wewe ni miongoni mwa wanangu unaongea jambo hilo, mimi moyo wangu ni dhati kabisa, umeridhika kabisa. Ila vile nataka nikupe zawadi, hata unapokwenda kule basi ukapate nini cha kununua, nitakupa hata pesa kidogo ili kakusaidia kule unapokwenda. Halidi mwanangu, natamani siku moja na wewe uzungumze nataka kwenda shuleni, au saizi uniambie likizo ishaisha, baba, nataka utuandalie mazingira nini ya shule. Alo, moyo wangu umefurahi. Sidhani mama yenu kama angekuwa katika hali ya sufura.
Wenyewe wanamuona mwenzako, mnamuona mwenzako,
Da,
mnaona Aisha, mnamuona mwenzenu.
mke wangu, nimefurahi sana bwana.
Kwa nini hamtaki kutufurahisha sisi?
Kijana, njoo chukue zawadi, njoo chukue zawadi.
Mpe.
Hiki kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia huko unakokwenda.
Baba nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mwanangu, usishikwe na vishawishi vya aina yoyote.
Sawa baba, nimekusikia.
Dunia sasa hivi imeharibika mwanangu, sawa eh?
Sawa.
Naona huko uendako wakumbuke wenzio, umeona eh?
Sawa.
Utakaporudi siku nyingine likizo, basi utukumbuke na sisi, sawa mwanangu?
Nashukuru sana wazazi wangu, nashukuru sana.
Nakupenda sana mwanangu.
Mama pia nashukuru sana mama.
Haya mwanangu, Mungu akubariki, uwe na masomo mema mwanangu.
Amina.
Mungu akakuongoze vyema mwanangu.
Amina.
Sawa, uende salama.
Haya. Na mimi pia Mwenyezi Mungu awabariki, muishi na ndugu zangu vizuri.
Amina.
Alidi, Aisha, mimi naondoka. Ndugu zangu, mama pia kama nilivyowaambia mimi naondoka na baba.
Sawa mwanangu.
Ila mlichoongea naenda kufanyia kazi. Sababu mmenipa ujumbe mzito sana.
Sawa mwanangu.
Lazima nikaufanyie kazi.
Sawa mwanetu, tunakutakia kila la heri huko uendako, ila usiwasahau ndugu zako hata kwa kuambuka, ili uwakumbushe mambo yanaendaje, ili na wao wapate hamasa kwamba wao na wao wanatakika wawe kama wewe.
Sawa. Kwa hiyo dadangu.
Karibu sana mwanetu, bora sana.
Ali, mnaona mwenzenu? Mmemwona Aisha? Mnamwona mwenzenu? Mnajisikiaje nyinyi mkimwangalia mwenzenu? Hmm?
La, eh? Basi na nyie mbadilike mwende shule. Haya, Alidi, sindikize mwenzio.
Sindikize mwenzio. Au mliishi naye kwa ubaya? Haya, nenda na wewe usindikize.
Sasa Alidi, mimi ndugu yangu kama nakwambia naondoka, lakini kuna kitu kidogo nataka tuongee mimi na wewe.
Naam ndugu yangu. Naam. Nakusikiza ndugu yangu. Kitu gani hicho unataka kunishauri?
Ila naomba unisamehe, si kama nakuuzi, wao usinichukulie vibaya.
Naam. Yeah.
Ndugu yangu mimi sina maneno mengi sana. Ndugu yangu, naomba ongee na baba yako.
Sawa sawa.
Akufanyie mpango udi uende chuo na wewe pia.
Chuo.
Unajua nimekaa nyumbani nimefurahi, lakini mimi sijafurahi wewe maisha unaishi nyumbani. Umeelewa?
Yeah, nakuelewa.
Tambua ndugu yangu una akili sana unajua. Umeelewa? Jitahidi mwambie faza akupeleke chuo na wewe.
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Ukasomee chochote kile.
Nakuelewa. Ushauri wako sio mbaya sana, ni mzuri. Nakuelewa sana ndugu yangu.
Basi ndio hivyo tu.
Ah, sawa, haina shida. Mimi nitakufanyia kazi ushauri wako. Nitaongea na mzee.
Haya poa, nimefurahi sana.
Sawa ndugu yangu. Poa, tuendelee safari, nikupeleke mpaka pale stendi basi tuachane.
Poa poa.
Poa.
Haya.
Ah, mimi mwenyewe hapo wangu hapo kwa sababu wewe ndo unaniaga hivi.
Mimi naenda nyumbani. Si unajua? Mimi nataka nikajiandae na chuo.
Ah.
Maana naona muda likizo ishaisha.
Mama Aisha, nimewaiteni wewe na wanao, na jambo nataka niwaambieni,
Beno. Ndio.
na hususani hawa watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi kama ulivyoniambia, wana mabadiliko ya kitabia. Nimewaiteni kwenye kikao hiki kwa kutaka hawa watoto warudi shuleni. Aridi aende chuo, huyu binti arudi shuleni, ima kwa kulisiti au kwa vyovyote vile.
Ndio mume wangu.
Hizi tabia za mtaani tuachane nazo. Hawa watoto wetu sisi, haiwezekani wakatushindwa sisi kumiliki. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, ni jambo sahihi
Aisha, unatakiwa urudi shuleni. Aridi tunakupeleka chuo, kwa sababu jana tumemwaga mwenzenu, tulifurahishwa sana ndani, tumefurahi sana na tumemtakia kila laheri huko masomoni mwake.
kweli.
Kwa nini mtoto wa watu tunamtakia kila laheri, nyinyi watoto zetu nini tunachokifanya? Mke wangu, mimi na imani tutakuwa pamoja kwenye hili. Huyu binti tumpeleke shuleni. Aisha, unataka kurudi shuleni? Sawa sawa.
Yaani unamaanisha nirudie?
Urudie shuleni.
Hapana, mimi siwezi kurudia. Siwezi kabisa, yaani nirudie kabisa form 4. Siwezi.
Aisha, lazima urudi shule, yaani utake usitake utarudi shule.
Utake kurudia, unataka
Yaani hapo bora tu mnitafutie hela, mnipe nikafanye biashara.
hiyo pesa hiyo nimemnyima mamangu na kufanya biashara ili wewe uende shuleni.
Ndio nashanga,
Wewe leo unasema nipeni pesa nikafanya biashara. Biashara gani wewe kutengeneza ili ya kuendesha maisha yako?
Mi hata nikiuza vipodozi sawa, lakini sio kurudia.
Yaani swala la biashara hilo lifute. Kwa sababu mama yako mwenyewe alitaka pesa kwa sababu usiende shule, yani lakini nahitaji wewe uende shule. Wewe leo utake pesa uende ukafanya biashara, hilo swala lisahau kwenye kichwa chako.
yaani tena asahau kabisa.
Sawa sawa. Wewe unatakiwa sasa hivi urudi shuleni kusoma. Ima kwa kulisiti unapotaka wewe au kufanya vyovyote lakini urudi shule. Sawa sawa.
Yaani Aisha, hapa utake usitake, shule lazima uende.
Utakiwa uende shuleni. Na kuhitaji urudi shuleni.
Ila kama chuo mimi niko tayari kwenda.
Uko tayari kusoma chuo?
Ah, niko tayari kabisa mzee, bila shida yoyote.
Unaondoka.
Bora Alidi. Alidi mwanangu huyu mimi nampenda. Umeona hapa amekwambia anataka aende nikufanya nini?
Nataka kusoma.
Aende chuo. Lakini huyu eti biashara. We biashara unaiweza wewe? Kwenye ukoo wenu nani anafanya biashara ambayo umemwona amefanikiwa?
Yaani kama chuo mzee kwenda mimi kusoma. Najua hata kama nikisoma kule baadaye nitanufaika mimi, wewe ukiwa ukishazeeka pale biashara zako mimi kuziendesha. Kwa hiyo kwa chuo mimi sawa mzee wangu.
Yaani kirahisi rahisi hivyo unavyozungumza. Utasoma kweli au unaleta mambo ya kiuni? Mzee, nataka niongeze mali zangu.
Mume wangu huyu atasoma.
Mzee mimi nasoma, kichwa kimetulia, hakina mambo mengi. Mimi nasoma mzee.
Unasoma eh?
Masuala ya biashara uchumi.
Unasoma eh?
Mimi kule nikisoma kule, kule mimi nitazingatia.
Sasa sio unatopa pesa zangu unaenda kule hapo unafanya upuzi. Ila ni kuahidi kitu kimoja. Mimi pesa nitatoa kwa yoyote ile.
Nitatafuta chuo, utakwenda shule. Ila ninachokihitaji kule ufuate kile ninachokihitaji.
Ila nina shida mzee wangu.
Tumeelewana vizuri? Kama haina shida sawa, hapo ni full stop, nimemaliza. Mama Aisha, kwa huyo mimi no doubt nataka aende shule.
Ndio mume
Tunarudi kwa huyu binti.
wangu.
Wewe hayo unatuambia masuala ya vipodozi, masuala nini, sawa. Utapokwenda shule ukirudi hayo mambo utayakuta. Tena sio duka la vipodozi, hata kampuni ya vipodozi mimi nitakuwekea mwanangu.
Ndio.
Nakuhitaji na nakupenda mwanangu. Usije ukamomonyoka utotoni. Maisha haya bado wewe bado mdogo sana. Najua kichwa chako kishaja matakataka. Nakuomba Mama Aisha, huyu nahitaji. Mimi natoka sasa hivi. Nenda meeting. Nikisharudi Mama Aisha, naomba majibu ya kurudie yawe sahihi. Huyu nataka arudi shuleni. Natoka sasa hivi. Naenda zangu. Nitakaporudi huyu nipate majibu yake.
Unabinua mdomo. Umeona babako alichokisema hapa? Wewe furaha yako sana ukiona mimi nagombana na babako, si ndio? Sinaongea na wewe? Hmm? Hata mimi naongea. Babako anataka jibu akirudi. Utake shule utaenda, usitake shule utaenda. Yaani hiyo haina mjadala. Unafanyaje?
Maamuzi yangu ndo hayo.
Kwa hiyo unainuka unaenda wapi?
Sirudii. Yaani mimi sirudi. Yaani nirudie shule kabisa form 4. Sirudi.
Unamjibu nani hivyo Aisha? Aisha, Aisha. Utaenda. We Aisha, rudi hapa. Halidi mwanangu.
Naam.
Umemwona dadako alichofanya?
Ah, mama huyu nakwambia kila siku huyu mtoto aelewe, ana kwa binti sasa hivi. Ana majibu yake mabovu mabovu, ana majibu anajisikia yeye.
Yaani anadharau huyu mtoto huyu.
Yaani mama sasa hivi huyu atake shule ataenda, atake shule ataenda hata kama home.
He. Tena nikwambie kitu mwanangu, mimi ninachotaka huyu arudie form 3 kabisa. Aanze form 3 aje form 4. Hamna habari ya kulisiti wala nini. Form 3 naenda kumwandikisha form 3. Ila wewe mwanangu, unajua hapa mimi nimekutetea kwa babako, unajua kwa sababu gani? Nataka wewe usome kwa bidii ili ulisi hizi mali za babako.
Na mimi ndo ni yangu mama.
Na kutegemea mwanangu.
Mama, mimi ndo nakuahidi hapo nitapambana juu chini kunapoenda kwenye masomo ili niweke mambo sawa, nije kuhusu mali za mzee wangu niende. Sawa mama, haina shida. Mimi nitazingatia sana masomo, sio kuangusha.
Kwa hiyo nenda huko mwanangu kafanye vizuri. Yaani ukirudi huko kila kitu cha baba unakiongoza wewe.
Sawa mama, haina shida.
Unanielewa mwanangu?
Mimi nitazingatia sana mama kusoma. Sawa.
Yaani hapo ndo ninapokupenda mwanangu hapo.
Sasa mwanangu hapa naingia kwenda hapa juu hapa kuna marafiki zangu wanasubiri hapo, wasema watakuelekea. Baadaye baadaye nitarudi mama, nitarudi na zawadi yako.
Mama D umeisha. Ngoja kwanza nialike mizimu yangu tufanye kazi. Mizimu. Ejing'ombe jiruta jirute sandu ejirutira kuwela kwa maganga. Ejirutira kuwela kwa maganga sandu ejing'ombe jiruta jiruta sandu ejirutira kuwela kwa maganga. Ing'ombe jiruta jiruta sandu ejirutira kuwela kwa maganga. Hey. Karibuni mizimu yangu. Ah. Ing'ombe jiruta jiruta sandu ejirutira kuwela kwa maganga. Ejirutira kuwela kwa maganga. Ejirutira kuwela kwa maganga. Hey. Mizimu karibuni tufanye kazi. Ah. Sasa namwangamiza Mama D. Mama D. Ha. Nani huyu tena kwenye kilinge changu? Hajaonekana kwenye kamera zangu. Namwalika tena Mama D. Tunamwangamiza Mama D. Aonekane kwenye kamera hii. TV mbele tajua yuko wapi. Ah. Wewe mizimu. Hey, wewe ni nani kwenye ofisi yangu? Mbona umekuja hapa? Wewe ni nani kwenye ofisi yangu nakuuliza? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mmeanza kunipanda kichwani kwenye ofisi yangu. Wewe ni nani? Haiwezekani. Kazi nimeilisi. Natumika hapa miaka mingi. Huniwezi kabisa. Nitakuonyesha. Yeah. Ah. Wewe ni nani nakuuliza? Wewe ni nani nakuuliza? Niambie wewe ni nani? Wewe ni nani? Mbona unaleta michezo usiyoiweza? Unaniweza? Mbona unaleta michezo ya kitoto? Mbona unaleta michezo usiyoiweza?
Wewe ni nani? Unaleta michezo. Kazi ya leo imekuwa ngumu sana. Amekimbia. Nitajipanga kumtafuta. Nimwambie kazi nitaifanya siku nyingine. Inahitaji nguvu sana. Ejingambe jirute jirute sandu ejirutire kuwela wa maganga. Ejirutire kuwela wa maganga. Ejirutire kuwela wa maganga.